Yes bana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa na una enjoy siku yako ya leo, ikiwa ni siku chache tu tangu mara baada ya kusherehekea ile sikukuu ya mfungo wa Idi, mara baada ya kukaa mwezi mzima katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. So endelea kukaa karibu na sisi kwa updates mbalimbali za kijanja ambazo zinakuwa zinatokea kila kona na kila pande ya Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Lakini nikukumbushe kidogo na nikurudishe nyuma kidogo, miaka 3 iliyopita ndio alifariki aliyekuwa mume wa zamani wa mwanadada kutokea nchini Uganda, namzungumzia Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady kabla hata ya kutoka na Diamond Platnumz alikuwa na mume wake ambaye alikuwa anaitwa Ivan ama unaweza kumuita the Don, Ivan the Don, au sio bwana, ambaye pia alizaa naye watoto watatu of course, ambapo wawili akazaa na Diamond Platnumz. Watoto hao ambao Zari amezaa na Ivan ambao ni watatu kwa sasa ni wakubwa tu, ni vijana ambao unaweza ukaita ni vijana wakubwa kwa sababu wana umri mkubwa, na by the way ni miaka 3 tangu imepita hapa tangu baba yao kuweza kufariki na mara kadhaa Zari amekuwa akimkumbuka mume wake kwa kuposti picha zake, lakini pia vitu kadha wa kadha kuonyesha kama zile memory anamkumbuka na vitu kama hizo hapo. So leo hii Zari bwana amezidi kuumiza vichwa kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya kumposti Ivan, kuposti picha ya Ivan na kuandika maneno mazito ambayo watu wakahisi huenda ikawa kifo cha Ivan ama kumkosa Ivan kinamtesa sana katika maisha yake, na inaonekana Ivan ni mwanaume ambaye alikuwa akimpenda sana katika maisha yake, kutokana na wananzengo wa kutafsiri kwa tafsiri zao tofauti tofauti mara baada ya Zari kuandika ujumbe huo mzito kupitia akaunti yake ya Instagram. Nisikucheleweshe sana, hiki hapa ambacho amekiandika Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuposti picha hiyo ya Ivan ambaye alikuwa ameonekana amekula pozi moja safi kabisa pale enzi za ubora wake. Jamaa alikuwa na pesa mingi sana au sio bwana? So Zari akaandika "You still the goat even after 3 years of your passing. The game has never been the same since you left. Decembers are no longer the same. Obubalaza here in South Africa ain't the same. Pop bottle games not the same. Your giving heart was never matched. You were the UN office for all. Everyone else is just clawing or chasing clout. Your shoes are too big to fit or to fill. Continue resting in peace, champ. 3 years already, but it seems like yesterday. We love you and miss you always. #TheDon." Maneno ambayo yana ujumbe mzito, maneno ambayo aliandika bila shaka alikaa kwa hisia kali sana, kisha akaandika ujumbe mzito kama huo ambao moja kwa moja ulionyesha kwamba anamkumbuka sana moment nyingi ambazo amepitia yeye na Ivan the Don zilikuwa ni memory kubwa sana na memory ambazo hawezi kuzifuta ama haziwezi kufutika katika kichwa chake, kitu ambacho anashindwa kujizuia na mara kadhaa hata anapokuwa akimkumbuka basi hutoa maneno mazito kama haya. Hili ambalo ameliachia Zari, watu wamekuwa wamelipokea kwa namna moja ama nyingine, kwa mitazamo tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba Zari alitokea kumpenda sana Ivan tofauti ambavyo alikuwa akimpenda Diamond Platnumz na vitu kama hizo hapo hizo, lakini kwa hichi ambacho amekiandika akimaanisha kwamba ni miaka 3 imepita bila Ivan, yeye ndiye alikuwa ni shujaa wake, alikuwa anamkosa kwa vitu vingi sana pale South Africa. Kwa sasa anapaona sio kawaida kama alivyokuwa naye zamani, lakini pia baadhi ya michezo ambayo alikuwa akishiriki kwa pamoja, momenti nyingi za furaha ambazo walikuwa wakipitia kwa pamoja, amekuwa akimkumbuka sana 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 mume wake Ivan ambaye kwa sasa ni marehemu. Miaka 3 sasa imetimia tangu Ivan aiage dunia mwezi Disemba 2017 kama sikosei, ndio ambayo Ivan aliweza kuiaga dunia. By the way, msiba ule pia ulihudhuriwa na Zari. Diamond pia alionyesha ushirikiano kwa kwenda na Zari huko Uganda na wakafanya mazishi, vitu kama hivyo hapo vitu vikaenda sawa kabisa, lakini kupitia hii posti ikaibua hisia tena za mashabiki kwa upande wa WCB ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond, so wakahisi labda ni moja kati ya sababu ambazo ziliwapelekea wakaachana, kwa sababu Zari alikuwa akimkumbuka sana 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 Ivan wake ambaye ni kwa sasa ni marehemu na ndiye alikuwa mume wake na alibahatika pia naye kuzaa naye watoto watatu. Hayo ni maneno kutoka kwa Zari ambayo amempointi mume wake. Wewe una kipi cha kusema? Tuambie kwenye comment section, alafu tuweze kwenda sawa kabisa na Nikusihi tu uendelee ku stay safe. Corona ipo bwana, japokuwa Mheshimiwa Rais ametufungulia na kutuambia tuendelee na shughuli zetu, lakini tuendelee kufanya shughuli, lakini bado tuendelee kujikinga na kuchukua tahadhari. Corona ipo na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. So tusisahau kunawa mikono ili tuwe salama zaidi, lakini pia tusisahau kusafisha mikono yetu kwa kutumia sanitizer, lakini pia tusifanye misongamano au mikusanyiko ya watu isiyokuwa na lazima. Corona ipo na corona inaua bwana, so tuepukane na vitu kama hizo hapo. Lakini ili uwe mjanja na uwe salama zaidi, basi fanya kubonyeza subscribe ili usipitwe na updates nyingi ambazo zinakuwa zinatokea kila pande na kila kona ya Tanzania. So bonyeza subscribe ili tuende kwa sawa, na utakuwa salama, uta stay safe, uta stay home, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata habari kila ambapo zitakuwa zinatokea. Asante sana, mimi naitwa Shebby Alawi. Tukutane Instagram na Facebook kwa jina la Shebby Alawi, Shebeealawi, alafu tutaweza kuenda sawa kabisa. Asante sana.